Tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2022, acha inyeshe. Kutakuwa na mapambano kadha kadha, lakini pambano kubwa ni kati ya Mfaume Mfaume na Idi Pialali. Lakini bila kusahau Karim H Saidi atapambana na Alibaba Aratarimo. Huyu Alibaba Aratarimo ni bondia mkongwe kabisa, na nikukumbushe tu huyu bondia ndiye bondia wa kwanza kwa bondia Hassan MWAKINYO kupigana naye, kwa maana katika historia ya ngumi ya Hassan MWAKINYO katika mapambano yaliyorekodiwa, huyu Alibaba ndiye alicheza na Hassan MWAKINYO kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2015 ambapo bondia huyu Alibaba alichapwa katika pambano hilo lililokuwa na raundi 6. Kwa hiyo historia nzuri kwa Hassan MWAKINYO, pambano lake la kwanza dhidi ya bondia huyu Alibaba aliweza kumchapa. Hili ndilo lilikuwa ni pambano la kwanza kabisa la bondia Hassan MWAKINYO, lakini baada hapo bondia Hassan MWAKINYO akapigana na mabondia wengine kadha wa kadha kama bondia Shabani Kaoneka, Ambokile Chusa, Sam Engington, pambano ambalo lilimtambulisha vizuri bondia Hassan MWAKINYO, na ili pambano la mwisho dhidi ya Lia Max Messi. Kwa hiyo huyu Alibaba ndiye bondia wa kwanza kabisa ambapo bondia Hassan MWAKINYO aliweza kupigana naye. Sasa huyu Alibaba anakwenda kupigana na bondia Karim H Said au Karim Mandonga siku ya tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2022 katika pambano litakofanyika mkoani Arusha. Sasa kuelekea katika pambano hilo, bondia Alibaba anakwenda katika rekodi ambayo inamuonesha ameshapigana jumla ya mapambano 30 na ameshinda mapambano 14 huku mapambano 5 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano 15 huku mapambano 11 akipoteza kwa KO. Anakwenda katika pambano hilo dhidi ya bondia Karim H Said au Karim Mandonga ambaye rekodi zinaonyesha amecheza mapambano 7 na katika mapambano 7 ameshinda mapambano 2 huku moja akishinda kwa KO na kupoteza mapambano 3 na yote akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja, japo yeye anasema ameshawahi kupigana mapambano mengi tu, mengine hajarekodiwa na mtandao huu wa BoxRec. Sasa kuelekea katika pambano hilo, bondia Karim Mandonga pamoja na Alibaba wote wametamba na kuonyeshana mwamba, nusula wapigane kavukavu wakati wa ile face off, lakini pia wakati wa kupima uzito katika mahojiano haya yanayokuwekea hapa ambayo yamefanywa na kituo cha Azam TV, utasikia namna ya purukushani ilivyokuwa.
Mambo vipi?
E bwana, poa.
Inakuwaje?
Yaani iko fresh kabisa.
Heri ya sikukuu, Merry Christmas and a Happy New Year.
E bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kuiona wanasema sikukuu na kuiona hiyo epi mpya. Ya, nasikia raha sana Mandonga Mtukazi.
Ila Mandonga una shine sasa hivi.
E bwana, ndio wakati wangu. Nilikuwa nachelewa, si unajua mabondia wengi walikuwa wanaekea usiku. Nimepambania sana watu, lakini Mungu amesema wakati huu tunaweka wakati sahihi kwa Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Walikuwa wanakuwekea kiuzibe vipi, kwa kuloga au?
Watu wananichelewesha mangumi, nimeanza kupigana muda. Mastaa walikuwa Tanzania wote walikuwa uchochoroni. Mimi ndio nimewapandisha kwenye ngumi, tumewasapoti mpaka wao wanakuwa masaa. Mimi sijulikani kapuku. Nimekuja kujulikana kwa wakati ambao mwishoni naonekana Mandonga ndo anaingia kwenye ngumi. Kumbe Mandonga ndo dingi wa michezo hii yani.
Juzi umekuwa unacheza gofu mwanangu, kasema hey, mambo yamekuwa mambo. Gofu umejifunzia wapi?
E bwana, sasa hivi kiwango kimepanda na fresh mind, nacheza michezo ya kidoni kwa sababu Mandonga anakuelekea wakati wote, njia iliyokuwa sahihi imekamilika. Ya sasa hivi nacheza michezo ya kiafsa. Mazoezi sio mengi ila na kidogo nacheza na golf na fresh mind.
Ah, Mandonga asante sana. Lakini sasa tuende kwenye kazi kazi, au sio? Tarehe 26 ambayo ni Jumatatu una shughuli ulingoni. Mpinzani wako unamjua?
E bwana, mpinzani wangu mimi, yani kabla sijamjua kwa harufu harufu tu najua yupo.
Eh?
Kwa harufu yake kanukia nukia najua yupo.
Kwani kajipata manukato?
Mandonga Mtukazi ujue pua yake na sachi. Yaani na sachi kiunyama. Kwa sababu unaposema hivi naingia vitani lazima ujue vita vyako unaenda kupeleka wapi.
Unasikia harufu aina gani sasa? Unasikia uoga, unasikia harufu kaja vizuri, unasikia harufu ya nini?
Yaani harufu kama ndo nishaua vile, kumbe bado sijaua.
Hatari. Safari hii unakuja na ngumi gani? Mpalaso, Ndoige au
Ai bwana, Ndoige ishafanya kazi. Na Ndoige asili yake nadhani wengi walikuwa wanasikia ngumi inakata kona. Hata huyu mzee nikimletea ngumi inakata kona atawahi kufa. Kwa sababu hiyo ngumi ni hatari. Hiyo nimeweka stoku na ishamaliza kazi kwa Saidi Mberwa. Sasa nimekuja na ngumi mpya imetoka Katari, imeingia Tanzania. Hiyo ngumi inaitwa Mperesu Peresu.
ndio anaenda kupambana nayo?
Hiyo Peresu Peresu ni hatari baba. Ina madhara ya ajabu. Yaani hiyo ukijikaza unapigika, ukijilegeza umekufa. Ukipigwa kwenye mbavu umeparalyze, ukipigwa kwenye bega umeparalyze. Hiyo ni Mperesu Mperesu.
Hebu mtesti huyu.
Anyway, lakini pia mpinzani wake yuko hapa na nimeona akifanya mazoezi makubwa kabisa. Mambo vipi ndugu yangu? Naomba kwanza uniambie umejiandaa vipi na kupigana na Mandonga siku ya tarehe 26?
Kwa jina naitwa Alibaba Ramadhani, natokea Kilimanjaro, Moshi. Mimi nimejiandaa, boxing kazi yangu. Ila sisi upande wa kaskazini waga tunaga maneno mengi sisi. Sisi waga tuna shughuli tu. Wewe shughuli utaiona ndani ya ringi. Shughuli mtaiona ndani ya ringi. Mimi waga sisi hatunaga shimbo nshingi. Tunasemaga shimbo nshingi.
Chini
Shimbo nshingi sisi hatunaga. Mikono ndio itaongea.
Sasa ndugu yangu, sasa hivi utakiwa uwe kule mlimani, lakini uko Arusha. Hii inamaanisha nini? Yaani kwamba Christmas mwaka huu usherehekee kabisa kwa ajili ya Mandonga.
Brother, hii ni kazi, niko kazini hapa. Shughuli tarehe 26, wacha inyeshe.
Amekwambia atakupiga ngumi inaitwa mpeleso mpeleso. Amekwambia kwamba atakupiga sijui mbavu zitavunjika. Wewe unamwambiaje?
Angewauliza akina Kaseba, kuna ngumi inaitwa Bolo Panchi. MWAKINYO alipigwa hiyo, alilazwa Bombo hospitali siku mbili. Kina Kaseba huko walitoka nje ya ringi. Na mbao mbao zake.
Kwa hiyo asubiri aone.
Yeah, ataenda atakuja kuhadisia baada ya game.
Umeyasikia hayo Mandonga?
Bwana, hizo tok nimeshazizoea. Najua wakati wote watu wakishakuwa waoga wanatoa habari za kigeni ili wafananishwe na Mandonga. Mimi kipigo kinamhusu tu ya mzee. Akubali anapigwa, akatae anapigwa. Yaani usalama wake kama nilivyokuambia, hiyo mpeleso mpeleso usalama wake ni huo tu. Alale chini, pambano limeisha. Lakini akisimama akae akijua madhara yamemdondokea. Yaani piga ua, nikipiga bega ana paralyze, nikipiga kwenye tumbo ana paralyze. Akijilegeza nimemuua. Huyo sio Alibaba, afu nimempa jina mpya. Kwamba nimembatiza jina la kigeni kwao huko Chuga wajue kwamba huyo anaitwa Ali Mama.
Hey, amekuita alimama, akakuita mzee, tuko hapa ndani ya Senators Hotel. Wewe unamjibu nini?
Yaani mimi nitamjibu kwenye ringi, mimi siwezi kumjibu. Mimi simjibu.
Hebu onyesha mkono wako tena.
Hii ataijua tarehe 26.
Mikono utaijua tarehe 26. Tuachie pambano. Wakazi wa Arusha wamewapokeaje na unasema vipi kwa Arusha nzima?
E bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha Arusha, na Arusha nimeikubali. Toka nizaliwe sijawahi kufika. Sasa nimefika kwa hatari, yani nimefika kwa unyama mwingi sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa baraka hizi. Wakazi wa Arusha, ninachoahidi, yani siwezi kuambia nampiga mtu raundi ngapi. Mimi kawaida yangu napenda kupigana. Pilika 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 zangu na mishindo mishindo yangu ni kupigana tu. Hakuna itokutoku kusema eti oh, mimi iko hivi iko hivi, hakuna. Ila wakazi wa Arusha ninachoahidi kwa uwezo wa Mungu, jamani, tarehe 26 wanaposema acha inyeshe, mimi nitaangalia wapi panavuja na wapi tuzibe. Oya wakazi, tuje kwa wingi, tuwahi tiketi za VIP, tusije tukachelewa tukakaa mwisho mwisho, au tuangalie kwenye TV tunadhulumika. Tupambane, tusogee katikati ya ulingo. Mshuhudie Ali Mama anachokutana na adhabu kwa Mandonga mtu kazi. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, anajua kuongea, anajua kutenda. Eh bwana, ndio hivyo.
Shauri yako. Alibaba kafanya mengi kwenye vitabu vyake umesoma. Alibaba, haya umeitwa Alinaniliu, unasemaje? Na kwa wakazi wa Arusha unawaambiaje?
Mimi sina cha kumjibu. Ila wapenzi wa Kilimanjaro, wa Moshi na wale walio hapa Arusha wanaotoka wazawa wa mji wa Moshi, wewe waje wasimame nyuma yangu waone kitu ambacho anamfanya huyu bwana tarehe 26.
Haya, mambo ndio hayo. Usiku wa mabingwa, acha inyeshe. Huku mtu anataka kumvunja mwenzake mbavu, mwingine anasema ukimkimbiza mwizi kimya kimya ina maana unataka kumuua. Sasa shughuli ipo. Huku Alibaba, huku Mandonga. Mie kati kazi yangu ndogo tu. Kapigwa huyu, kapigwa huyu, kashinda huyu, kashinda huyu. Ngoma draw, tutajua tarehe 26. Kabla hujaondoka, Alibaba, jana tumeongea vizuri lakini leo mzuka umeona wa Arusha jirani zako. Kesho unawaambiaje watu kuhusu bwa mdogo Mandonga?
Huyu ni mzee wa kuchoma. Msaidie kumuuliza tunasafirisha au tunasikia hapa?
Eti unasafirisha au tunazikia hapa hapa? Yani wewe
Oya, huyu Alimama kama vipi namfanyia mabaya hata hapa watu akitaka sasa hivi tu. Huyu kwangu hatambi. Huyu Alimama tu kwangu mimi hatambi. Kwangu huyu hatambi. Au nikuonyeshe maajabu.
nionyeshe kidogo.
Nikuonyeshe maajabu.
Hatari, fight ipo kesho. Hey, imerushwa. Hatari, imeenda pale. Basi tena. Hey, hatari. Hey, ngumi. Ama nitamua. Nitamua. Hey, chini. Hatari sana. Kuliko ngumi pale. Hatari, ngumi zipo. Hatari. Basi, basi. Imetosha. Hatari. Hey. Ametesti zali kweli bwana. Imechomoka. Sio utani. Kesho bauti ipo. Mtu kapigwa ngumi. Hey, basi shusha chini, twende chini, twende chini. Hey, hatari. Mandonga yuko serious bwana. Kaichomoa moja, wacha ikanipita usoni hapa fye, nikasikia kule puchu, nikasema mambo ni hatari. Kesho bauti ipo. Haya mambo ni serious.
Hey! Kachomoa moja bwana. Left ile che. Nikasikia pu. Sasa hii inakuwaje hapa? Kesho bout ipo.
Sasa nini mtazamo wako kutokana na kile ambacho umekisikia hapa kwa mabondia hao kutambiana kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa, Ali Baba, Karim Mandonga ulingoni siku ya tarehe 26 mwezi wa 12 2022? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unao nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.